Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Rose Lucas Mbasha.
Rose Lucas, na Mungu amekutendea nini?
Kwanza mtumishi, naomba unisamehe kwa sababu mimi naishi hapa Mguru wa Ndege.
Ndio.
Nilikuwa nikisikia kongamano nilikuwa na dharau.
Yaani wewe ni jirani yangu hapa, lakini ulikuwa unanidharau.
Ni jirani yako kabisa. Nilikuwa na dharau.
Sema ye!
Naomba
Nini kimekushangaza?
kwa kweli mimi nimeanza kuugua toka mwaka jana mwezi wa 9 baada ya kufiwa na mume wangu, nikapata ugonjwa kama wa kuparalyze.
Pole. Pole.
Ule ugonjwa nimetembea nao kwa muda mrefu sana. Kila nikiambiwa nifike hapa nasema ah, yule jirani yangu aweze kunisaidia. Kwa kweli nimemwona Mungu kwa sababu wakati natoka nyumbani kutembea nilikuwa ninashindwa, mishipa imenishika, pingili hizi za mgongo naona kama zimeachana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nasikia mlio huu wa mfupa kama umeachana unashuka mpaka kwenye magoti.
Naam. My God.
Kwa hiyo na magoti yote yamevimba, nilikuwa nashindwa kutembea, yani nashindwa kutembea mpaka na miguu. Kwa kweli namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu tena sana mpaka naona nakanyaga hatua.
Nilikugusa na kitambaa chenye maji upako.
Ni kweli umenigusa na kitambaa cha maji ya upako.
Baada ya hapo ikawaje?
Nikaona ubaridi umeanzia hapa mabegani unashuka chini.
Ndio. Amen.
Amina.
Ghafla umeona unaweza sasa ukatembea vizuri.
Naona sasa hata yale magoti yalikuwa mazito kama nimebeba gunia, na yale maumivu naona nimekaa vizuri.
Sasa unamwamini Mungu wa jirani yako.
Ninamwamini kwa kweli.
Hongera sana.
Amina.
Nenda ukastawi na Mungu akutunze pamoja na familia ulioachiwa.
Amina.
Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Amina mtumishi.
Asante mama, hongera sana.
Amina.
Karibu tena.
Asante sana. Asante sana.